Mtoto unaitwa nani?
Naitwa Sharifu.
Sharifu bwana, wewe umemuona Daudi Yanga eh?
Nimemuona.
Daudi Yanga anasema nyewe anafunga, na wewe ikiwa ni shabiki wa Simba unamwambiaje Daudi?
Mimi kwa naona ni kweli alivyosema, sababu mimi kama sio kwamba timu nimeichagua mimi mwenyewe.
Eh? Hem, subiri kwanza kidogo. Tuongeze volume. Kwamba wewe ni shabiki wa Simba Sports Club. Daudi kasema kwamba anaenda kuwafunga. Wewe unasemaje?
Sio kwamba hii timu ni ya kwangu. Hii timu kaka ndo alisababisha mimi naingia. Aliniletea jezi hii ya Simba unavyoiona hapa. Kipindi namaliza shule darasa la 7 akaipongeza jezi ya Simba. Lakini timu yangu ni Yanga.
Bwana wewe timu yako Yanga, lakini nani anakuletea hii jezi?
Kaka.
Kaka. Kakako yuko wapi?
Kaka.
Hayupo hapa.
Hamna yupo.
Kwa hiyo mwenyewe uitaki jezi.
Mimi sitaki.
Wakikununulia jezi ya Yanga utavaa?
Na
Madam, nenda kununulia jezi.
Wananchi leteni jezi.
Nenda kununulia jezi. Nenda kununulia jezi.
Bwana, jezi sisi zinauzwa pale.
Ndio.
Ah, twende wakakununulia. Wakikununulia unavaa?
naivaa hii naivaa.
Kwa hiyo ni Yanga.
Mimi ni Yanga.
Subiri kwanza tuthibitishe. Wewe Yanga unamkubali nani pale?
Mimi Yanga namkubali Mayele, namkubali Feitoto na niliki Kibwana Shomari.
Hao ndio unawakubali. Na pale Simba? Simba je?
Simba hamna.
Ha, jamani wananchi.
Oh, tunamnunulia jezi.
Aya, mna deni la kumnunulia mtoto jezi. Kasema kavaa kwa sababu kaka.
Tunamnunulia jezi. Twende tukakununulie jezi. Twende tukakuvesha jezi.
Twendeni kwenye jezi. Kwenye jezi si ni pale.
Twende ndio.
Twendeni kwenye jezi.
Twende kakununulie jezi.
Ah, twendeni kwenye jezi.
Twende kwenye jezi. Oh, blaza, twende kwenye jezi.
Twendeni kwenye jezi. Hapa washabiki wa Yanga wanakwenda kumnunulia mtoto ambaye amesema kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, lakini kaka yake amemvalisha jezi ya Simba Sports Club na akaamini ya kwamba, na akaweza kusema akinunuliwa jezi ya Yanga anakwenda kuivaa kwa sababu yeye ni shabiki wa Yanga. Na hapa washabiki wa Yanga wamesema wanakwenda kumnunulia jezi. Wacha tuone jezi inunuliwe avae sasa. Subirini, subirini kwanza. Jezi size yake ipo hapa?
Size yake.
Ah, hii sio size yake hapa hamna.
Tunataka size ndogo.
Size ya kuvaa huyu hapa huyu.
Hiyo kubwa eh.
Size ya kuvaa huyu. Huyu hapa. Sasa si anaangalia size anataka hiyo. Kwanza hiyo ni size yake dada, tuione kwanza.
Saizi ya mwisho
Ah, hii anavaa huyu jamani huyu. Hii anavaa kabisa hii. Aya, ilipiwe jamani. Dada, shilingi ngapi jezi?
25.
Ni 25,000. Mambo. Mvalisheni jezi yake. Dada, watu wangapi wanakuja kubadilisha jezi hapa? Watu wangapi wanakuja kubadilisha jezi?
Wa kwanza.
Huyu ndo wa kwanza.
Hapa.
Hebu vaa tuone wauzi. Umeshanunuliwa 20,000. Hakuna kuchanwa jezi. Hapana. Haichanwi jezi. Hapa hakuna. Iko wapi jezi alikuwa kavaa? Ehe. Hebu tuone. Sio mbaya. Sio mbaya. Naiomba hii jezi, naiomba hii jezi. Haya, kashavaa fresh kapendeza, si ndio? Bwana. Mnamnunulia vuvuzela lingine. Mavuvuzela shilingi ngapi dada?
Chukua vuvuzela.
Vuvuzela.
Kubwa 5,000, dogo 2,000.
Sijakuelewa.
Anasema anataka la Yanga.
Haya.
Wewe sijakuelewa.
Ili kama ili 2,000, 2,000.
Tunataka vuvu.
Hilo hapo 2,000 yake. Bwana, watu wameamua, sio mchezo. Wana Yanga wameamua, wanasema wana jambo lao, wamemnunulia jezi mtoto pale, lakini pia wamemnunulia vuvuzela la Yanga. Mwanzo alikuwa kavaa jezi yake hii hapa kama vile ambavyo mlishuhudia mwanzoni. Ngoja nigeuze kabisa msije mkasema oh, sio hii haikuwa wewe. Mimi naigeuza jamani, ili muweze kuona vizuri.
Hiyo ya John Bocco. Hiyo hiyo ya John Bocco. Ya John Bocco.
Hii ya John Bocco. Jamani, taratibu kwenye biashara dada.
Hiyo hiyo ya John Bocco.
Mwanzoni uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Sharifu.
Sharifu mwanzoni alikuwa kavaa hii kama vile ambavyo mlishuhudia. Hii ndio jezi ambayo alikuwa kavaa
Ya Bocco.
Sharifu hii.
Ya Bocco.
Lakini pia alikuwa na vuvuzela lake. Vuvuzela lake ilikuwa ni hili hapa.
Ndio.
Ila mwenyewe akasema kwamba kaka yake yeye ndo shabiki wa Simba akamnunulia hii, ila yeye mwenyewe Sharifu anapenda Yanga, wakajitokeza na Yanga akasema anamnunulia jezi.
Wazalendo.
Ndio kama vile ambavyo umeweza kuona kanunuliwa jezi ya Yanga mpya, lakini pia na vuvuzela.
Kang'aa.
Mambo yako hivyo.
Kang'aa kwanza.
Hizi sasa hizi mimi nabaki nazo. Au unasemaje?
Hizo baki. Na hizo baki nazo.
Nichukue mimi eh? Kuona mimi naenda kule, atakaye na ambaye atabadilisha natoka Yanga kwenda Simba atachukua hizi au vipi?
Ndio.
Nilikuwa naomba hiyo.
Bwana, kwanza hongera kwa uzalendo.
Asante, asante, asante. Mimi wananchi kindakindaki. Mimi wananchi kindakindaki. Sio leo, sio kesho. Kwa hiyo nakwambiaje la mkubwa? Leo watani wanakufa mapema sana. Ushanielewa? Tunafanya mapenzi haya sio kwamba tunafanya kwa kutaka kuuza, hapana. Ni mapenzi yetu ya sisi wenyewe wana Yanga kama wana Yanga. Kwa huyu kaka mtu aliokuwa anamnunulia ujezi anampandikiza mapenzi ambayo sio, hapana, sisi hatuyataki wananchi. Kwa hiyo nakwambiaje na mkubwa? Mtani anakufa mapema sana. Hiyo kubali ukatae.
Mtani anakufa mapema.
Anakufa mapema sana.
Kwa nini?
Nakwambia hivyo niko najuaje?
Ujasiri unautoa wapi?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sasa pale sisi tuna timu hizo mbili.
Kwa maana gani?
Yaani nakwambia hivyo kwa sababu gani? Wao wanakuja na kucheza na timu hizo, wanakuja kucheza na Mayele, alafu wanakuja kucheza na Yanga. Hebu fikiria.
Timu yake timu gani huyu? Timu gani huyu?
Kindaki ndaki.
Timu gani?
Sasa mbona wewe subiri kwanza rafiki yangu, kwanza unaitwa nani?
Mwana Yanga kindaki ndaki.
Jezi iko wapi? Timu
Naitwa Hamza, naitwa Hamza.
Unaitwa nani? Hamza, mbona umemnunulia mtoto jezi safi, tumekupongeza kwa hilo. Wewe mbona hujavaa uzi? Kwa nini?
Mimi uzi kawaida.
timu gani?
Au uamini kinachoenda kutokea?
Mimi uzi kawaida.
Huyu timu gani huyu?
Mimi uzi kawaida nauzi kama damu kubwa, nimetoka Mbeya unajua.
Mpenja, timu gani huyu?
Unajua mimi nikuja huki kazi.
Timu gani wewe?
Nimetoka Mbeya, ushanifahamu? Kwa hiyo habari za jezi, mimi na jezi za kutosha sana tu.
Yanga wa hivi?
Sasa kosi tusibishane.
Jezi za hivi Yanga?
Sasa nawezaje kumnunulia mtu jezi kama sina mapenzi hayo?
Jezi za hivi?
Nawezaje kumtolea mtu hela kama sina mapenzi ya Yanga? Huyo anaongea kitu gani?
Una wewe ni shabiki wa Simba.
Nawezaje kumnunulia mtu jezi nikatoa hela yangu mimi shilingi 25,000, ushanielewa?
Wewe ni Simba. Jezi hapa, wewe ni Simba.
Alafu nisinunue mimi. Na jezi hizi kama zote.
Ya 40 hapa nachukua.
Ushanifahamu?
Wewe una haja nyingine mpya unazo kabisa.
Ninazo za kutosha.
Wewe hamna, una jezi.
Hamza anazo jamani, kasema.
Una jezi.
Damu kubwa, damu kubwa. Kuhusiana na jezi. Hem, fikiria kuhusiana na jezi. Ninazo za kutosha.
Una jezi wewe.
Ushanielewa? Kwa hiyo tusitaki kunini sana.
Na wala kumnunulia jezi mtu sio kumnunulia
Nawezaje?
Sawa bwana.
mtu jezi sio kusema ndo
Mimi nilichofurahi ni kwamba tulichokuwa tunakitaka ni kwamba
Naam.
kuipenda timu yako.
Naam.
Sharifu anunuliwe jezi na mmeweza kumnunulia jezi. Na hizi nabaki nazo mimi eh? Jamani, basi jamani hapa tutokeni kwenye biashara ya dada hapo. Hapo kwenye biashara ya dada.
Timu gani wewe?
Shughuli ishaisha jamani, tuondokeni hapa.
Pongeze.
Shughuli yetu hapa ishaisha eh.
Mwandishi, huyu timu gani? Njoo hapa kwanza.
Eh? Huyu kasema Yanga, si unaona kamnunulia dada kabisa na nikamnunulia Sharifu hapo jezi.
Amna. Unapokuwa mshabiki wa ukweli, sawa, lazima uchangie timu. Mimi unajua hili tunda hili linaitwa Mashasha. Mwalimu Kashasha unamjua ni wa mkoa gani? Ni marehemu sasa hivi. Unamjua? Mwalimu Kashasha.
Wewe endelea.
Sasa mimi timu yangu naipenda ni Simba. Na mtoto wangu yuko wapi hapa? Huyu hapa. Siigizi.
Na wewe sio kama umemvalisha lakini sio timu yake.
Wewe muulize tu, muulize wachezaji.
Hujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Swaibu.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba pale unamjua mchezaji gani?
Nataka nikuonyeshe sasa.
Sako.
Na nani?
Boko.
Na nani?
Ongea wote.
Sako na Boko.
Hizi hapa. Ziko ngapi?
Sako na Boko.
Tiketi ngapi hizi?
Hao ndio unawapenda.
Ana VIP.
Baba hajakushawishi kuipenda hiyo timu?
Ana VIP.
Wewe mwenyewe umependa eh? Haya, yeye kaipenda mwenyewe mtoto kasema Simba kaipenda yeye mwenyewe.
Mimi naitwa Usazi Simba. Hapa tulipo tuna tiketi ya ndege kutoka mkoa wa Kagera. Tumefika jana hapa. Na booking yetu ni ya Jumatatu kutoka hapa baada ya mechi. Tunarudi Kagera. Tunakushinda na Kagera. Simba inajulikana kwa kombe hili nusu finali haina draw. Wala haina 120. Ni ushindi tu. Kama mwaka juzi nafikiri unakumbuka.
Lakini rekodi si zipo kwa ajili ya kuvunjwa?
Rekodi sio kiasi hicho. Kwa Yanga unavyoiona inachezea tu ligi. Kwa sababu hiyo ligi ina viela vimewekewa pale, viela hela vile vya mdhamini mkuu Azam. Ni hela kubwa sana ameweka Azam.
Hela nyingi bwana, sio viela, mihela.
Ni hela basi hizo hela hizo kubwa hizo ndio zinapangisha timu kwenye ligi. Sasa kwenye FA hii hamna mchezo. Kipigo kile kile. Mwaka juzi ilikuwa goli 4-1. Faisali akabahatisha goli moja tu akashangilia wakiwa na Juma Abduli. Sasa hivi Juma Abduli hayupo, mtoa cross. Sasa Simba hii kama nalipenda sana kwa sababu amezoea, anajua kupanda ndege, kila kitu anajua. Sasa ni mzoefu. Kwa hiyo ushindi vizuri.
Wewe unamwambiaje mtani Yanga leo?
Ajipange. Yaani anaenda kulala vizuri mapema.
Kwa goli ngapi?
Hatupunguzi sana. Hizo hizo 4.
4.
4.
Yanga basi.
Tena 4 bila, sio 4-1, 4 bila.
Achaki na nyavu zenu leo.
Mayele kuteki pale ateteme? Sio rahisi.
Sema ati lazima ateteme.
Hawezi. Mechi kama nne hajatetema kwa Simba. Na kutetema hawezi kutetema Mayele hata dakika moja.
Magoli anafunga nani na nani?
Nani huyo?
Magoli.
Hayo magoli? Peter Banda unamjua pale. Sako anamaliza kitu. Kibu Dennis mawili. Game imeisha. Game imeisha. Alafu kule nyuma kule sasa. Kule nyuma kule. Shomari Kapombe katulia vizuri. Shomari Kapombe. Kipa ni yoyote. Hata kama Manula hayupo. Kakolanya mambo safi. Shabalala pale. Inonga mambo mzuri. Mzee Ochani Onyango. Wanamuita babu. Babu wa soka yule. Kwa sababu umri wake na wa kwangu,
Kwa hiyo wanaomuita babu unawaambia ni babu wa nini?
wajipange kumsalimia shikamoo babu Onyango. Wajipange.
Haya.
Wajipange. Hebu mwambie nani anafunga, mwambie.
Eti anafunga nani?
Sako.
Sako na nani?
Banda.
Na Banda. Sasa subiri kwanza. Huyo mtoto ndo kasema yeye anafunga Sako na Banda.
Maliza tiketi za VIP, tukatembea tembea uwanja mzima unahangaika. Sasa ndio maana hapa unaona ni mnyonge mnyonge, lakini anachokiongea anakijua.
Choka.
Anakijua vizuri sana.
Mkononi mwangu hii ni jezi ya Simba Sports Club pamoja na vuvuzela ile ambayo tulimkuta naye mtoto Sharifu ambaye yeye alisema ni shabiki wa Young Africans Sports Club, lakini alilazimishwa na kakake kuvaa hizi jezi, na baada ya washabiki wa Yanga kumnunulia jezi ya Yanga pamoja na vuvuzela akasema kwamba hizi hazitaki tena. Sasa kwa sababu tulizungumza naye na Sharifu akasema kwamba yoyote ambaye atatokea mtoto akisema yeye ni shabiki wa Simba tuweze kumpatia. Mimi natafuta hapa shabiki wa Simba mtoto niweze kumkabidhi hivi vitu kwa sababu niliambiwa ni vigawe bwana.
Inatakiwa avalishwe kabisa. Inatakiwa avalishwe kabisa.
Avalishe.
Na shabiki kindakindaki hapa. Hebu shika kwanza hapa mtoto wangu.
Na nataka kufanya zoezi la kumvalisha.
Lazima nimvalishe na nimpe na zawadi kabisa.
Kuna zawadi umpe. Aliniambia shabiki wa Simba bwana. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Vitus Clifford.
Wewe shabiki kweli wa Simba au ulikuwa unataka tu?
Ndio. Hapana.
Simba unamjua mchezaji gani pale?
Kuna John Bocco, kuna Pepe Osman Sako, kuna Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein, kuna Aish Manula, kuna Inonga, kuna Onyango pale, kuna Wawa,
Kikosi kimeisha tayari.
Na wewe unamkubali zaidi nani?
Papi Osman Sako.
Sasa leo mnakwenda kukutana na mtani Yanga huko. Nani unahisi atakwenda kutupia hapo?
Hapo ni Kibu Dennis, Pape Ousmane Sakho pamoja na Bwalya.
Kwa magoli mangapi hayo?
Matatu hayo.
Yanga anakwenda kulala.
Ndio.
Unamwambiaje sasa?
Yaani hapo hawezi kila kitu. Yaani hapo hesabu tu ameisha.
Hesabu ameisha.
Ndio.
Mayele ateteme hapa. Wana Yanga eti wanasema Mayele atatetema leo hapa.
Hawezi kutetema. Inonga yupo. Ndio.
Inonga ndo nani sasa?
Inonga Baka. Yaani anapiga mpira ni noma. Yes.
Kwa hiyo Mayele achomoe zidi ya Inonga pale.
Oi.
Umeambia unaitwa nani?
Vitus Clifford.
Huyu ni vitu amesema kwamba ni shabiki wa Simba na tumethibitisha jamani kwa vile ambavyo alivyoongea tu. Ina nini sasa, simnunulie na wewe tunampa hii na mpya basi mnunulie.
Nampa hii, nitamwekea kitambaa cha Simba kabisa hiki hapa. Simba cha Malake. Namvalisha sasa hivi hapa, namchukulia, namnunulia hapa.
Unamnunulia.
Vizuri sana.
Hii tumpe na jezi pia mpya vipi?
Ipo hamna shida kwa sababu hii aliyetoa, aliyevua amechukuliwa mpya. Sawa? Sasa aliyenunua amesema hivi, hivi vitu usivitupe wala usiviende kuvichana.
Sasa.
Sawa? Apatikane mshabiki wa Simba ambaye anapenda Simba bila kulazimishwa, avichukue. Sasa hatuwezi kukataa usia wa yule bwana aliyenunua ile jezi. Kwa hiyo hatujashindwa kununua, lakini kwa sababu ametoa hivi, tumvalishe hii hapa.
Kweli bwana tuliambiwa tutoe haya. Sogea hapo uvalishwe jezi.
Sogea.
Mwana Simba akasema anataka kuvalisha hii jezi.
Mwana Simba kindakindaki huyu.
Lakini akitoka hapo si unampa kina nini kipi amesema kitambaa eh?
Kitambaa nampa kipya. Kitambaa namnunulia kipya. Aha, vizuri sana. Ila jezi avae ile ile ambayo amepewa imetoka kwa mshabiki wa Yanga, aliyejifanya yeye ni Yanga.
Kwa hiyo akajifanyisha eh?
Kajifanyisha tu kwa sababu yeye ni Yanga. Mimi aya, sasa wewe kama unaona amedharaulika, hebu chukua.
Hili pia ni vuvuzela hili.
Puliza kwanza. Ah, basi unaipenda. Chukua na hii. Sasa hapa naenda pale namchukulia kitambaa kama cha mwanangu kimeandikwa Simba cha Malangu.
Kasema anaipenda. Sasa twende kwenye kitambaa bwana. Saki dada.
Pesa yako hii hapa.
Kitambaa hapo navalisha.
Hapa anavalishwa mwana Simba kindakindaki aliyepewa na jezi ya Simba kukabidhiwa na mwandishi wa habari, kwa maana ya kwamba hii jezi imevuliwa na mtoto ambaye alikuwa amepandikizwa kwamba yeye ni Simba, kumbe amepandikizwa tu. Sasa huyu ndo Simba dam dam, na kitambaa hiki kinasomeka hivi: Simba chama langu. Sasa hebu rudia.
Simba chama langu.
Yuko vizuri, zoezi limemalizika. Hivyo tumeshuhudia watoto wote wawili, jezi kama vile ambavyo niliambiwa niigawe, basi nimeigawa. Na kwa hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, sisi tunamaliza hapa. Mimi na wewe tukutane ndani ya uwanja wa CCM Kirumba tuweze kujua mambo yako vipi, na atakapofika saa 9:30 alasiri tuende kushuhudia mtanange. Dakika 90 zikitamatika tutajua ni nani. Dakika 90 zikimalizika za mchezo tutajua ni nani ambaye atatinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo atakwenda kukutana fainali na moja kati ya timu ambayo itakwenda kucheza kule nusu fainali ya pili, kama ni Coastal Union Wagosi wa Kaya ama ni Azam Football Club wazee wa Rambaramba.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.